Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Jamani, musisahau hizi aya za Mwenyezi Mungu, anfiku mimma razaknakum, enyi waja wangu toweni nilichowaruzuku. Mukikataa aya hini itabidi, yani ni kama wanawake wamekataa ile aya mathna thulatha wa ruba. Asantum, shukran.
Kwa hivyo wanaume wakataa mambo ya infaq, wanawake wakataa mambo ya mathna.
Mathna thulatha wa ruba. Oa wa kwanza kama una uwezo, oa wa pili kama una uwezo, oa wa tatu kama una uwezo. Sawa. Na jamani, zaka toweni inavyotakikana, zaka mutoe zaka inavyotakikana. Swadaka baina zaka ni mbalimbali, kuna zaka kuna na swadaka. Kwa hivyo zaka itolewe inavyotakikana na swadaka itolewe inavyotakikana. Shukran jamanini, ndugu zangu.
Sikiza darasa vizuri, yafafanua baina zaka na sadaka.
Yani ametofautisha baina sadaka na zaka. Sadaka jitolee kwa namna unavyotaka, kwa vipimo unavyovitaka, lakini zaka ina vipimo vyake maalum, na wako baadhi ya watu hufeli katika kuitoa hiyo zaka, na hiyo ndio faida ya durus, madarasa kwenye msikiti, madarasa kwenye social media, watu hufaidika namna hii. Huyu amezungumza kwa namna anavyoyasikia katika durus.
Na ndipo hapa tunataka tuwahimize mashehe wetu, walimu wetu, maulama wetu, wakati wanapokuwa kwenye durus, basi wazungumze ya kufaidisha watu kuliko yale ya kufarakanisha, kwa sababu kila kinachozungumzwa wale wasikilizaji wanashika na kuyatendea kazi. Kwa hivyo tujaribuni kila tukiwa katika durusi juu ya mimbar, tujaribuni tuelimishe watu na tuzungumze maneno ya kuunganisha, yanaleta faida kubwa, watu wanashika na wanayafanyia kazi. Na tukiwa tuzungumza kufarikanisha, ndipo pale sasa tuufanya umma ukonfusike, vijana wakonfusike, hawajui wafuate huku wafuate kule. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.